Princess, haya mazingira sio salama kwenu, hivyo inabidi niwachukue turudi moja kwa moja kwenye himaya.
Godoka, siwezi kuondoka, sijakamilisha mipango yangu. Kama unataka kuondoka, kusanyana na huyu mwenzio, ondokeni. Naona mnaanza kunipanda kichwani.
Ah. Kwa unajifanya ni jasiri sana eh? Mpaka unaamua kuja hapa. Haujajua umechokoza nyuki. Sasa leo ngoja nikurambishe asali.
Nina miaka 1000 sasa, ilikuwa bado kidogo tu Yesu anikute hapa duniani. Hivi unadhani unaweza kunitishia na hivyo vikombola vyako?
Kanyaula.
Imamu Mchawi, Imamu Mchawi.
Mkuu, yule kenge wako wa rangi rangi nimemleta hapa, ana matatizo, anahitaji msaada wako.
Matatizo yake nimeyaona kabla hamjafika katika kilinge changu. Ana matatizo makubwa sana, na mbona kama anafanana na Kidube.
Ambi bwana, wewe ni katamu wako. Mimi sio la Kidobe bwana. Naitwa King Mzidole, mfalme wa kusini huko. Chitama Tandahimba pale ukuuliza mfalme nani? Tuko hao wawili. Mimi na Konde Boy, sema mimi ndo mfalme mkubwa, yule Crown Prince. Mtoto wa Ntinaweka, mjukuu wa Nze Bwanga, niko hapa.
Mkuu, msamehe tu, usione manywele mengi ukajua ana akili. Na hapa ndipo tunapogundua kwa wahenga walitudanganya. Wanasema akili ni nywele, ili ina minywele mingi lakini halina akili.
Nitamsaidia. Ya, mimi ni mganga. Tazama mikono yangu, ni mimi mwenyewe. Takusaidia kijana. Sasa ngoja nizumu na darubini yangu ya mwakani, tuone kwamba namsaidiaje kijana.
Kwani mganga huyu ameendelea mpaka na darubini? Chani.
Unaonekana unatembea na mke wa mtu. Hiyo ndio sababu tosha ambayo matatizo yanakuandama.
Mkuu, hapo kwenye kutembea na mke wa mtu siwezi kumkatalia kabisa, kwa sababu huyu ana tamaa huyo.
Kulambila wako bwana Chani wani. Mimi nimetembea na mke wa mtu lini bwana wewe bwana? Mimi mganga bwana sijatembea na mke wa mtu, unavyoniona hivi mtoto wa watu toka na kuwa likwili mpaka naenda kuzama jioni ili hapa. Sijawahi kutia hata kijembe kwenye mtoto wa mtu wala mke wa mtu yoyote. Mimi niko safi, wananiita King Nzidole, mtoto mzuri, mtoto mwenye tabia njema, imesimama inawaka namna hii. Walu walu. Hapo kwenye mke wa mtu labda uangalie vizuri darubini itaweza ikawa imeongopa au mizimu nitaikosea hiyo. Samahani bwana. Ongea vizuri na mganga bwana.
Sawa kijana, nitakupatia dawa, lakini dawa hii unatakiwa kaoge saa 7 mchana katikati ya barabara.
Toba.
Shika.
Sasa saa 7 mchana nganga, mimi nitaenda kumwaga radhi niwe kama Konde Boy mtoto. Nianze kuzalilika watoto kibao waone mkwiji huu umesimama, watu Konde Boy, ukila ukipita huko Konde Boy tumemuona mtoto kamwaga radhi barabarani huko. Ba. Kwani hamna masharti mengine labda hata kubadilisha badilisha nikaoga usiku?
Ndio uache ubishi wewe. Mganga akakwambia saa 7:30 mchana. Unajuaje? Labda hautaonekana je? Watu wanapita hawakuoni. Sasa ukiendelea kuwa mbishi utajikuta upo tena kule makaburini.
Yeah. Na usipooga hiyo dawa ndani ya wiki nyeti zako zinaweza zikaondoka.
Sawa. Hii si saa 7 mchana umesema? Au nioge saa 6 tu na nusu?
Nyeti awe nyeti kuhusu nyeti hapo mimi siwezi kukubali. Unkweje ninavyopenda wewe, sina kitu kingine, mali iliyobaki mfukoni, sina nyumba, sina ng'ombe. Hii ndo mali iliyobaki, ikienda hapa tena sina ulisi. Mwambie mganga nioge saa 6 bwana wewe bwana.
Ndio uzingatiwe hayo unayoambiwa na mganga. Ukifanya kinyume, mimi sitakuwa na msaada na wewe tena. Msaada wangu utakuwa umeishia hapo.
Wewe rafiki nzuri, wewe peponi unaenda.
Mnaweza mkaondoka.
Asharara. Makonde kaingia msitu wa vibwengo. Utajua ujui.
Godoka. Mnajua kama mmenikera? Tena umenikera sana Godoka. Umepewa jukumu la kunilinda sio kuingilia mipango yangu. Tena na wewe. Wewe ni mjuaji. Umeambiwa unishauri, sio kuingilia mipango yangu. Mmenikera hadi mmenikera sana.
Princess, lile eneo halikuwa salama kabisa. Jukumu langu ni kukulinda wewe. Hivyo nilichokifanya ni moja ya jukumu langu.
Sawa, nashukuru. Lazima nirudi kuja kumsaidia Mwasi. Maana mimi ndo msaada wake. Nisipowahi kurudi Mwasi atakufa.
Princess, muache. Huoni kama ni hatari? Kwani ni lazima kumsaidia? Na je, ni muhimu kuliko maisha yako?
Kaa kimya Naila. Wewe muda wote ukiongea unakosea tu. Hamna siku unaongea kitu cha maana. Eh? Unajua umuhimu wa Mwasi katika karne yetu? Hujui chochote. Katika karne yetu Mwasi ni mtu muhimu sana. Na katika tarehe zake za kuharibika maisha yake ndio muda huu. Ila wewe unapayuka payuka tu unaongea vitu visivyokuwa na msingi. Unajua kama Mwasi atakufa akigundua kama mtoto wake yupo hai? Kwa sababu atakataa kumtii baba yake na babake ataamua kumuua. Wewe unazidi tu kupayuka payuka. Sitaki uingilie mipango yangu.
Princess, naona unataka kuniharibia kibarua changu. Je, unadhani ukipata madhara baba yako atanielewa?
Kwa hiyo unanijibu kwa kejeli unavyojisikia. Wewe ni kijakazi wangu au ni bosi wangu? Unashindwa kujua mipaka yako wewe? Eh? Baba yangu kakuajiri kwa sababu ya kunilinda mimi na sio kuingilia mambo yangu. Hivyo Naila, tunaondoka. Nikirudi nitabadilishwa mfanyakazi.
Kwanza nimemisi vyakula vyetu kutoka kwenye ardhi iliyobarikiwa. Wewe hujavimisi? Hujamisi viazi vya kuchoma, miogo au hujamisi wewe?
Yaani ujue jana kuamka asubuhi nimejikuta makaburini mimi mtoto wa Kimakonde. Sasa nikatoka pale kwenda kwa mtaalamu, yani chindani kote, mganga Chinganawila huyo. Kankuchi umekuwaje? Akaniambia hambi wako Makonde kuchani ana. We mwana mtoto huyu alokufanyia umeiba mke wa mtu. Mimi wena kwache hambi Makonde chani. Sasa kutaka kujiuliza mimi kama nimeiba mke wa mtu atakuwa mke gani huyo na ni nani? Nikapata jibu kama atakuwa ni huyo mtoto mdogo Sengo huyo. Nenda kumwambia hivi, mimi Makonde wa kusini sijaribiwi kizembe. Pale mtoto ntinaweka mimi mjukuu wa Nzebwanga. Mimi hakuna mtu ananiweza hata siku moja. Sitomuacha ule. Tena kampe ujumbe. Haya.
Pole sana kwa kulazwa makaburini Mzidore. Ngoja nikwambie kitu usichokijua. Na hichi ninachotaka kukwambia naomba ukiweke akilini na usikiondoe kabisa, sijui unanielewa.
Sitaki kukuona unakanyaga hapa nyumbani kwetu. Sio wewe wala huyo Sengo. Sijui unanielewa. Naona mmeshapafanya hapa nyumbani kwetu kama ni disco. Naona mmeshapafanya chooni kila muda mnaingia mnavyojisikia nyie, si ndio? Sitaki, naombeni mniache nifanye maisha yangu.
Lakini Rose, ujue hapo mimi unataka tu kunionea mtoto wa watu. Sasa kosa langu mimi lipi? Na kama wewe unataka kuniacha mimi Makonde kuachika siwezi. Najua kupenda tu mtoto wa watu, mimi moyo huu ni kwa ajili ya kupenda. Nilikikwambia mwanzo kabla sijakuambia ukweli. Wewe mimi nimekuweka moyoni, sijakuweka kwenye figo wala chini ya mguu. Sasa wewe kama unataka kunitoa hivyo kirahisi, mimi mtoto wa watu nitaenda wapi jamani? Mbona unataka kunitia hatiani mimi jamani? Hata ambe nikatama wako mwana huyu bana. Hebu kuwa na huruma basi Rose, mtoto wa watu mimi jamani.
Mzidole, endelea kujiongelesha ongelesha hapo ila sirudi maneno. Sijui unanielewa. Siwezi kuwa na wewe na wala sitaki mazoea na wewe. Mniache nifanye maisha yangu.
Toba. Jamani, kwani sawa mimi basi, hebu niambie kwa shida nini mama yangu, niambie basi shida nini? Ntinaweka nti mwenye mimi niko hapa, nitakuletea chochote kile unachotaka wewe. Usinifanyie hivyo basi, mimi mtoto mwanamke mwenzako. Unafikiri ntinaweka mimi hata niambia nini nyumbani kule? Nirudi nimwambie eti mtoto Chef Kijiko nimemkosa. Ha? Hebu nifikirie basi upande wa pili, shida nini kwani?
Sirudi maneno kama injili ya Yesu atarudi, Yesu atarudi. Nishakwambia nataka mniache nifanye maisha yangu. Niache, sitaki unifuatilie sasa hivi. Sijui unanielewa? Naomba uondoke. Ondoka Mzidole.
Vipi? Kila kitu kinaenda sawa?
Kila kitu kipo sawa mkuu, kama tulivyokuwa tumekipangilia.
Sawa, kama kila kitu kinaenda sawa, nataka nikuongezee nguvu na kuletea jeshi jipya.
Ni sawa mkuu, itakuwa vizuri zaidi.
Huyo aliyekuwa hapa mbele yako ndo jeshi jipya. Anaitwa Zita Mwanakombo kutoka Sumbawanga, mchawi mpya kabisa, bado wa moto moto. Karibu binti yangu.
Asante mkuu.
Karibu sana.
Asante.
Sasa huyu ndo utashirikiana naye kwenye kazi juu ya zile misheni mbili ninazotaka zifanyike. Binti, utakuwa na misheni mbili. Ya kwanza ya Makonde, ya pili ya Shahzadi. Kila kitu utamfahamisha vizuri na utamwelekeza.
Bila shaka mkuu, nitafanya kila kitu kama ulivyoagiza.
Natumaini kila kitu kitaenda sawa na mtafanya kazi kwa uweledi vizuri. Taarifa njema ni kwamba kile cheo ambacho nataka kupewa Kakoso, naona Kakoso mpaka sasa hivi ana mbwela mbwela. Kama nitakaa mimi kwenye madaraka, mtaishi maisha mazuri, mtakuwa wachawi wa kwanza wa kishua katika hii dunia.
Mkuu, nakuahidi kile kiti cha Kakoso lazima ukikalie wewe, bosi wangu, Simba la Masimba Sengo, na nitafanya juu na chini kuhakikisha kile kiti kinakuwa mikononi mwako.
Kama Simba la Masimba Sengo, malaika wa shari atafanikiwa kukaa katika kile kiti, basi mjue na nyinyi mtakuwa wafalme na malkia katika nguvu ya giza. Basi kila mmoja aendelee na majukumu yake vizuri. Kweli.
Sawa mkuu.
Moyo wangu unakataa kuamini ukweli kwa kile ambacho nimekiona. Hivi ni kweli Shahzadi ni mwanamke? Naumia kuwa mbali na wewe Shahzadi. Naumia kihisia na kisaikolojia pia. Hivi ni kweli nilikosa penzi lako? Nashindwa kukubali ukweli. Nakupenda Shahzadi, nakupenda. Mbona Moyo wangu unakataa kuamini kitu nilichokiona kwa macho yangu. Hapana, lazima nifanye kitu, lazima nifanye kitu.
Rozi, habari yako?
We ni nani na umejuaje kama mimi naitwa Rose?
Sidhani kama hilo ni muhimu kwa sasa, ila kuna jambo nahitaji kukwambia.
Jambo gani unataka kuongea na mimi?
Naomba ukae mbali na mwanaume wangu. Mimi ndio mwanamke wa Shaza.
Eti mwanamke wa Shazad. Shazad hana mwanamke kwa sasa. Ninachojua alikuwa na mwanamke ambaye anaitwa Mwasi. Na kwa sasa wameachana. We ni nani Kizuka?
Mimi wala sijali kuhusu hilo. Labda nikufundishe kitu kimoja binti. Hakuna kitu kigumu kwa mwanamke kama kupoteza nafasi ambayo ameipambania kwa muda mrefu sana. Naitwa Zita Mwanakombo. Nakula na kupakua ugali ulipo. Mimi ndio yule ambaye sipigiwi ila ninacheza. Hivyo kuwa makini. Nadhani umenielewa.
Wow, Mishi unajua kuchora. Lakini mbona umemchora mdada akiwa analia?
Huyu rafiki yangu anaitwa Mwasi. Toka mmemfahamu anaonekana ana huzuni sana, hata akicheka naona haipo sawa kabisa.
Wewe umejuaje Mishi?
Najua zaidi alivyojijua. Nashangaa anapenda kunishirikisha mambo yake, au kwa kuwa ananiona mimi mtoto, lakini naweza kumsaidia.
Ila Mishi na wewe unajifanya mkubwa mtoto. Kwa hiyo mtu akiwa na matatizo ya kiutu uzima wewe unaweza kumshauri nini?
Kwa muonekano wangu mimi mtoto, ila amejaliwa mwezi mkubwa sana, na mimi nimempa nafasi ya kuniita mama. Muda wote mama yangu alivyokuwepo hayupo.
Siku moja unikutanishe na huyo rafiki yako ili nijue kama kweli ni mwema.
Usijali, wakati ukifika utamuona tu.
Wewe naye mzito. Ah! Ndio maana mimi nakwambia siku nyingine nitakuwa sikubebi wewe. Nikikwambia hudhuria vikao uwe na uwezo mkubwa, hutaki. Kazi kupata uloda tu kwenye mapaja wenzio. Ah. Haya, hapa hakuna muda kuchelewa sasa. Kazi iliyotuleta ni hiyo moja. Haya, mchojoe nguo chap chap umalizane naye. Mansumbua tu. Haya, zana hii.
Mimi tena?
Hapa hatujaja kucheza bwana, tumekuja kufanya kazi. Mchojoe nguo mkalie kwa juu, mimi nikae pale nisikilizie milio tena. Na mkimaliza hapo lazima na mimi unipe bwana. Eh? Lazima unipe. Yaani mimi nipe kidogo nichangamshe damu. Nipe hivyo hivyo. Fanya hapo.
Haku, mimi naogopa. Njenje, anza kumvua mimi nitamalizia.
Umalizie nini tena? Wewe kazi unaitaka kazi, unataka mshedede, unaogopa. Unataka mshedede. Wewe unaogopa shoti gani? Eh? Wewe tatizo lako uhudhurii vikao, huna mbinu, huna uwezo. Sasa subiri nikuonyeshe mimi hata niweza huyu. Kwanza hapo nimemzimisha hawezi kuamka. Akishaamka tayari ushamaliza kazi yako. Mimi niko pale. Nataka kusikia milio.
Unaona masiala eh? Mimi naogopa kupiga shoti, wewe mvue, mimi nitamalizia.
Wewe unapigwa shoti kwa sababu hauhudhurii vikao. Ogopa ogopa nini? Hapa kwenye tukunye ndio kuna kile kidude.
Eh, hapo hapo.
Ah. Uje ukae. Hey, baba wewe! Ah, mwali wangu! Ah, mavi yangu.
Sijui kwa nini anaondoa furaha yangu mpaka amehakikisha amesambaratisha penzi langu mimi na Shazad. Leo hii Shazad amepata mwanamke mwingine. Naumia sana, sielewi hatima maisha yangu. Ewe Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie. Kiukweli nakuwa mbali na nimpendaye kwa sababu tu ya baba yangu. Ewe Mwenyezi Mungu, naomba unisamehe. Najua nimefanya uzinifu na baba yangu, lakini natambua sio matakwa yangu, ni shinikizo la baba yangu.
Beyonce, nakupenda sana. Wewe ndo mfariji pekee uliobakia kwenye maisha yangu. Natamani uwepo wako katika usiku wa leo, usiku ambao ni mgumu. Nimeona kitu ambacho sikutegemea. Kumbe Shazad ana mahusiano. Nakupenda rafiki yangu, nakupenda Beyonce.
Inabidi msaidie Mwasi. Mama ajisikia vibaya. Mwanangu naozeka sana. Au Mwasi yuko kuna matatizo. Inabidi nijue alipo. Kwani mimi na uhusiano gani na Mwasi? Kwani anakuwepo kuna matatizo, mimi najisikia vibaya. Mwasi, nakuja ulipo. Kwani mama yangu mzuri, siwezi kukuacha. Wewe mama mzuri. Unajua na huzuni. Pole sana. Huyo unamfikia kwa sasa hawezi kuwa kwako tena.
Kwani unajua ninachokifikiria?
Ndio, najua kila kitu. Najua kuna mtu anampenda. Yeye kwa sasa sio sahihi. Ukiendelea kumfikia utamuumiza moyo wako. Aya, tuachane na haya. Naomba nikupeleke sehemu nzuri tukaongee zaidi. Nataka ukapumzishe moyo wako. Ukihitaji na nitakuimbia nyimbo nzuri sana.
Kumbe unajua kuimba?
Ndiyo, naweza kuimba.
Naomba uniimbie.
Mabata madogo dogo yanapenda ogelea katika shamba zuri la bustani, yapenda kutembea bila viatu katika shamba zuri la bustani.
Unajua kuimba vizuri sana mtoto mzuri. Nakupenda sana binti yangu.
Aha zom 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 zom. Aha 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 zom zom. Aha zom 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 zom.